Hiyo hapo ni exclusive kali au vipi kutoka Online TV, inaitwa Chance TZA. Kwenye YouTube unaweza ukasubscribe pale at Online TV, lakini pia Instagram unaweza ukatufollow pale at Online TV. Leo niko na Moni Centrozone au vipi, mzee wa la moto. Bwana mzee, inakuwaje?
Shokali.
Kama kaa.
Fresh kabisa.
Bwana vipi mwanangu, maisha yanaendaje, mipango ile harakati zote town?
Kinyamwezi kabisa, fresh.
Kila mwezi au vipi? Leo uko maeneo ya Liquid Pub mzee, kama kawaida unaendeleza harakati zile za show baada ya show kila wiki.
Yeah, tunaokota kila wiki.
Au vipi?
La moto tunafanya fresh kwa it's a bless.
La moto imechana sana, imechanua mbuga nyingi sana au vipi?
Yeah.
Mipango ambayo ulikuwa nayo kabla hujaachia la moto ilikuwa ni ipi labda?
No, of course nilikuwa ni kurudi kwenye piki ya mihela, piki ya Chuchudede, tempo yangu za muziki wa trap. Kwa hiyo na ngoma nyingi za trap, kwa hiyo tulikuwa nimeselect hiyo. Lengo lilikuwa ngoma ambayo nitafanya mwenyewe, isiwe collab, ni prove kitu. Kwa hiyo imekuwa kitu kubwa, imekuwa biashara, kwa hiyo it's a bless.
Au vipi?
Yeah.
Una mipango gani ya kuwa na show za peke yako kama Moni Centrozone kama tunaona wasanii wengine wanafanya huko bongo?
Mwakani itakuwa kubwa, nitafanya kitu kikubwa.
Mwakani au vipi?
Mwaka huu kuna kitu cha country kinafanyika Arusha, kitu kikubwa cha kwake peke yake. Sisi wote tuko nyuma yake kumsupport.
Au vipi?
Kwa mwakani itakuwa fresh kabisa.
Nimepita kwenye bio yako ya Instagram pale nimeona umeweka link ambayo ina connect moja kwa moja kuelekea kusikiliza ile album ya Country Boy.
Yeah.
So far wewe na Country Boy kwanza mlikutana vipi na mlianzia wapi, kwa sababu ni mwanao sana?
A long story way back 2015 14. Ni family, umeelewa? Kwa ndo mwanzo kuona naweza nikaweka album yake kwenye bio yangu. Lengo kupush vitu vifike mbali. Next time tunapush kitu cha Lunya, tunapush kitu changu. Kwa hiyo yeah, ni family, tumekutana way back. Kwa hiyo ni noma, ni family kabisa.
Kwenye album ya Country Boy track number 15.
Yeah.
Sijui unajua Call Me.
Call me.
Kwa nini mmeamua kufanya Call Me afu mmeshirikiana pia na Young Lunya mle ndani?
Hamna Young Lunya, mnifanya mimi Country na Dedi au sio? Yeah, na ngoma namba 15. Tuna kazi nyingi kama Moko, lakini so far kwenye album ya Country nafikiri tulibidi kuwepo kitu ambacho mimi nipo nihusike. Kwa hiyo Call Me imefanyika kama wiki mbili zilizopita, nafikiri imepata nafasi ya kuongezwa kwenye album. Kwa hiyo ni ngoma kubwa, watu wapate time pia kuisikia. Au sio? Nafikiri pia inaweza kama moja ya ngoma ambazo zinaweza zikatoka redioni pia tuendelee kusikilizia inavyokuwa.
Ina maana kideo chake tayari.
Nafikiria inaweza kama moja ya ngoma zitazotoka redioni, kwa hiyo tunaiombea na yenyewe ipate video iwe kama official release, lakini kwenye album imefiti, ni ngoma kubwa, ngoma kali.
Au vipi? Watu walitegemea sasa hivi Moni Centrozone ungekuwa A-Town kumsupport mwanao Country Boy, sasa hivi uko town DSM, vipi?
Town tarehe 30 mzee, kama una habari vizuri. Kwa hiyo yani leo ni tarehe 16, town baada ya wiki mbili.
Au vipi? Au vipi?
Yeah.
Na kazi ambazo umeziandaa kwa mwaka 2019 kumalizia mwaka 2020, labda kuna kazi kama ngapi hivi? Surprise kwa mashabiki.
La moto nafikiri ni biashara kubwa sana kwa muda uliobakia. Kwa hiyo watu waendelee kusupport. Kama kutoka kuna kazi mpya tutaona mazingira yanavyokuwa, lakini nafikiri La Moto ni biashara yetu kubwa kwa kumalizia mwaka.
Au vipi?
Yeah.
Plani yote ya kuachia album?
Mwakani.
Plani zote mwakani mzee. Au vipi?
Kizazi kabisa. Yeah, Kinyamwezi.
Na kuhusiana na mipango yako ya biashara, labda Moni Centrozone tuone akiwa na michongo mingine ya biashara au ni mtu ambaye yuko chini chini sana?
Kuna biashara za kupiga kelele afu kuna biashara za kimya kimya.
Wewe unafanya zipi?
Biashara zangu za kupiga kelele ndo sijafanya. Lakini yangu ya biashara ni ya muziki, lakini na mambo yangu kibao ambayo yanaendelea ambayo pengine watu wanahitaji kujua. Nitapokuwa na biashara ambayo inahitaji kupiga kelele watu wajue, wa support kazi ya Moni, nitaipiga kelele. Lakini kuna vitu vingine vitengo tu vimejitenga vinaenda vyenyewe. Havihitaji kusema kama ni kitengo changu. Kwa hiyo yeah man.
Kuna ngoma umefanya na msanii Kinda kabisa na alipata bahati ya kupanda kwenye majukwaa machache hivi Fiesta. Sijui kama unaikumbuka ile ngoma.
Msanii gani?
Anaitwa Roriz something like that. Ameimba nyimbo inaitwa Mada, kitu kama hicho.
Ronze.
Ronze, yes.
Ngoma yake remix nafikiri ngoma kali, msanii mpya Bongo Flava, amefahamika na Lunya. Watu wasubiri kwa video, ngoma kali. Kwa hiyo ni msanii mkali, kwa hiyo watu waendelee kumsupport.
Ni kijana wewe unamtambulisha vipi kwenye jamii, kwa sababu ile ngoma ambayo umefanya naye inaonekana kwamba ni kijana ambaye alikuwa chini, lakini so far so good umemuona Moni Centrozone umeamua kumuibua.
Kwanza ni msanii ambaye ana management, amejipanga. Mimi mwenyewe nimetafuta na management yake. Kwa hiyo ni msanii ambaye amejipanga, ana video kali, shoot na Jose, shoot na Deo. Kwa hiyo nafikiri watu wa support wataona kitu chake kubwa, na nafikiri management yake imejipanga vizuri, na msanii ni mkali. Kwa hiyo watu watafanya vizuri nami.
Au vipi?
Yeah.
Na Moni ukikutana naye watu wanasema Moni ni mtu wa kujisikia sana. Moni ni mtu wa aina gani kwani?
Yaani mimi niko hivyo hivyo. Naweza nikaonekana jeuri, lakini ukinijua unajua kama niko two piece. Kwa hiyo perception za watu wakiwa umemuona sura sio roho, ukimuona mtu kabla hujaongea naye huwezi jua. Kwa hiyo mimi niko simple tu man.
Na wanasema Moni baada ya kutekwa alivyorudi alikuja na moto ambao kabla ya pale ya kuwa Moni kama alivyorudi sasa hivi.
Spidi yako uliipangaje labda baada ya kurudi dimbani na sasa hivi unaanza kupambana?
Sababu niligundua unaweza ukafa hujafanya kitu chako. Kwa hiyo nilivyorudi na kumalizia mishe zangu zote.
Kwa hiyo muda wote umeipanga kwanza naweza ka bless.
Kwa hiyo unaweza ukatekwa ukadedu ukapotea usirudi hujafanya chochote. Kwa hiyo nilipopata na second chance nafanya kitu chochote, nafanya kwa nguvu yangu yote.
Au vipi? Hatukuoni karibu na mwanao Roma kama ilivyokuwa zamani. Shida nini?
Hata Afande Sele na mwanae Sugu wako karibu. Sugu yuko bungeni, Afande Sele yuko Morogoro. Lakini zamani walikuwa wako karibu. Kwa hiyo mambo waga yanaenda tu, watoto mambo yanabadilika.
Au vipi? Bwana shemeji sijamuona, afu muone ni mtu wa kuvimba naye kila sehemu unajua.
Mbona shemeji sijamuona, nakuona uko peke yako.
Mimi shemeji yuko ndani.
Mimi mwenyewe yupo ndani.
Au vipi? Bwana ametisha kinoma noma mzee, big up.